Basi sina usemi zaidi ya kuweza kukualika wewe bibi na bwana pamoja kabisa na ndugu jamaa marafiki ambao basi mmechagua sauti ya DJ Shizo kuweza kuwamemoresha na kuwaburudisha katika picha hii safi ambayo inaitwa My Father is Hero. Nasema kwamba hii sasa ni sehemu ya 49 kizidi kusonga mbele. Lakini basi tambua tu kwamba unaweza kujipatia movie hapo kwa mkali wanamuita Amis King King Media, akiwa anapatikana sasa mtaa wa Likoma na Magila hapo Kariakoo. Bila shaka zama hapo ndani katika maduka ya Universal. Basi nenda na hiyo level tu, duka la mwisho ndio kwa mkali Amis King, utajichukulia vigongo safi kabisa vya DJ Shizo. Lakini basi baada ya My Father is Hero nakuletea picha moja ambayo inaitwa War in the Sky. Ni picha moja maridadi zaidi, mwenyewe utakaa tu utaelewa. Ni bonge ya msumari mzee. Nimekwambia nitakuadvertisia episode nzima. Utaangalia My Father is Hero alafu utafunua season moja ambayo iko full complete. Yaani mwanzo mpaka mwisho dakika 30. Halafu baada hapo utaitafuta jinsi ambavyo itakavyokuwa kama kawaida. Basi kabla sijasonga mbele zaidi na mdhamini wangu mnono zaidi siku ya leo, nimkaribisha sambamba zaidi kabla sijakwenda kuikaribisha episode ya 49 na kujua mengi ambayo yanazidi kuendelea hapa ndani. Hatimaye basi mimi namleta kwenu mdhamini mkali kabisa wa picha safi ambayo inaitwa My Father is Hero. Huyu wanamuita Baraka Raiblale. Ni Baraka Raiblale ndani ya nyumba, akiwa sasa anatokea Kigamboni Kisiwani, mtaa wa Upendo, akiwa sasa anaidhamini picha yetu bomba kabisa, na akiwa anakutangazia moja kati ya vitu ambavyo unavipata katika ofisi yake hapo Kigamboni, wanasema Kigamboni, maeneo ya Kisiwani. Anasema yeye anauza season aina zote, Kizungu, Kikolea, Kihindi, Nigeria pamoja na Kichina, lakini bila kusahau Bongo Movie. Huu ni mkali wanamuita Baraka Raiblale Konde Boy. Basi fika ndani ya ofisi za Baraka Raiblale hapo Kigamboni, jichukulie moja kati ya vigongo vingi sana ambavyo wewe mwenyewe utaenjoy tu. Atakujali katika huduma mbalimbali ambazo yeye anahusika nazo hapo. Ni kijana safi sana, bomba sana, anafaa tu. Anafaa kiufupi kutokana na tabia yake ilivyo safi yenye kuvutia. Konde Boy. Wow. Nazidi kusonga mbele na Baraka Raiblale. Watu wa Kigamboni mikono juu. Ni Konde Boy mwenyewe ndio huyo, kama jinsi unavyomshuhudia kijana aliyetulia, kijana shombe shombe, anaga shobo na mtu. Namba zake za simu ndio hizo, mpigie basi we bomba zaidi kujipatia mahitaji, amna shida. Anasema pia tunaweza kupiga window aina zote kwenye kompyuta, kwenye PC. Vivyo basi tunahusika na uuzaji wa vitu mbalimbali kama vile flash disk, DVD empty, memory card bila kusahaulika. Ni Baraka Raiblale, wakazi wa Kigamboni, maeneo ya Kisiwani hapo Upendo, hamna shida kabisa, kwa burudani tu. Muone Baraka Raiblale Konde Boy. Namba za simu ndo hizi hapo, mzee mkubwa, bila shaka yoyote ile. Mimi niseme tu kwamba Baraka Raiblale ni mwisho wa yote. Nami sina ziada kwa upande wa Baraka Raiblale. Hatimaye sasa nikukaribishe sambamba katika picha yetu safi kabisa inaitwa My Father is Hero. Hatimaye 49 inazidi kuchapa roba kama kawa na sauti yako bomba ambayo umeweza kuichagua peke yako ya DJ Shizo Ima the Boy.
乱说呀，这是要出人命的事儿。
Hii ni sehemu 49.
你还是
Sasa safari ilizidi kusonga mbele, safari ambayo sasa inaongozwa na Sam Mbovu wanamuita Mary Chango, akiwa sasa amejaribu watu kwa rubuni na kuweza kuwatapeli vyakula na moja kati ya vinywaji anapeleka sasa katika kempu yao ambao sasa ameamua kuitengeneza, ambao ameamua kuhama kabisa kutoka babake na kwenda kuishi na watu ambao wanajiita Freedom Fighters au wanajiita Pahulu. Vyakula vingi sana wamejaribu kuondoka navyo hapa. Sasa wamefika katika checkpoint ya mwisho. Kuweza kutoka lazima ifanyiwe search ya kutosha kama kawaida.
啊！哎，军爷，啊，这是出趟城，给老丈人送点货，装的全是酒和面，没啥东西。
车上拉的什么呀？没啥，我看看。
哎，军爷，我就是崇记商铺的少爷，我叫宠大宝。
哎，去老丈人家，哪个村的？
啊，哪个村你肯定知道啊，李庄大财
Sasa naambia jaribuni kuangalia na watu wa kujaribu kwa search ndugu zangu, kamkabizisha pesa kidogo. Haya, hamna shida mheshimiwa. Wala ruhusu wapite hawa. Hawana kitu kibaya.
快走，快走，
Lakini hajakaa sawa.
站住！
Kamanda mmoja akasema hebu subirini.
你什么这个货？
Mnapitaje kizembe kizembe? We nani?
我的，
Mbona maana unijui?
我的粮米得干活。
Wewe.
你看，商铺，
Kaa kikubwa. Asema sisi ni wafanyabiashara wakubwa.
我就
太君，他们的粮
Bia kamanda wataona lolote.
不行，上！
Polisi mkubwa. Huyu jamaa anaweza kana kitu kibaya huyu.
快快快，下车下车！
Lazima afanye uchunguzi kwanza na aweze kuruhusiwa. Shukeni chini. Hello.
太君，不信您问问。
Ikabidi sasa kuweza kuficha baadhi ya vitu ambavyo wamekuja navyo, inaweza ikawa ni hatari kwa upande wao.
啊，我儿子，
不像，很不像。
太君，没事，生的，
Mbea mheshimiwa, wala hamna kitu kibaya na kuhakikishia kweli.
你过来，
Sisi ni vyakula tu vya kawaida.
不像我。
Na huyu unayemwona ni tajiri mkubwa sana, anasema tu kama Mungu amemfanya akawa mfupi. Tajiri gani anatembea na kinyani? Mtu mwenye pesa lazima atembee na wadudu. Wewe usilete utani hapa, mpuzi mkubwa wewe. Mwana mkononi ametembea na dhahabu mtupu.
那我维持会会长，
Babu, usije ukanivulisha hiyo pete eti.
你快跑！
Hiyo pete ni ya majini, utakufa ukikatalia. Kamanda, mwache bwana.
皇居地
Ni mtoto wa mheshimiwa eti. Sije ukaitafutia kesi.
放行。
Pisheni muondoke hapa.
谢谢太君。
Hamna shida mheshimiwa.
上车上车，
Haya, haraka haraka tuondoke.
后边人跟上，走。
Tuondoke. Kwa sasa ni mikokoteni ipatao miwili. Vijana kutoka katika jopo la Freedom Fighters wana vyakula vingi. Inaonekana kunataka kutengenezwa moja kati ya sherehe.
真不赖。
我的娘！
Safari zidi kuchukua mbele chango na wengi yake. Anaona kama vile anachelewa kufika, mbona asimame ili kusudi awahi kufika.
不有林间怎过？
Huku akizidi kutumbuiza.
哎，大宝，你刚才唱的啥呀？
啊！
怪好听的哈。
四郎探母讲的是杨延辉身在藩营想他老娘。
杨四郎想他娘，嘿，你想谁啊？
对呀。
我当然想我师傅了。
啥？你把我师姐当成你娘了？
咋了？你还是我儿子呢。
你胡说！你胡说！咱不是说好了吗？出了城就不算数了。
对，就是。我跟你说啊，见了师兄师姐一个字甭提，别坏了江湖规矩。
行，放心吧，我不会坏了江湖规矩的啊。
来，再来一段。
好啊。
我和你好夫妻的
Basi ilikuwa ni furaha kubwa mno wao wakizidi sasa kujisogeza vyema katika milima hii ambao sasa wanakopatikana hawa Freedom Fighters au Pahulu. Hatimaye wanafanikiwa kufika, vyakula vyote wameweza kufanikiwa kuvipata na kweli wamevileta.
啊，
Kwa hiyo sasa lazima kuweza kutengeneza bonge ya tafrija, wajifariji kutokana na namna gani ambavyo wamejaribu kufika hapa kwa amani mpaka sasa, ina maana maisha yao yanazidi kuwa mazuri.
有人吗？
邢老板在吗？
哎，在，哎，来了。
Lakini basi kabla hajahitaji kusonga mbele zaidi ama kufika katika kempu yenyewe, wanakutana na mtu mmoja hapa.
我给运过去，所以我就过来找。
Wanaomba mtu mmoja aweze kuwasaidia
哪个八爷？
kuvuka hapa kwa sababu inaonekana kuna maeneo ambayo ni hatari sana kwa upande.
呀，
Sema sisi ni wafanyabiashara.
不认识什么八？
Sasa kwani shida kitu gani waheshimiwa?
找错人了吧？
Sina msaada wote kwenu. Ambaye sikiliza wewe. Tunahitaji msaada wa kutuonesha njia kwa sababu hatukumbuki tunakokwenda.
嘿，这
哦，着急吗？
Aha. Basi sawa.
是歇歇脚再走，还是？
Nitawapa kijana. Akasema hapana, tunaomba tusindikize mheshimiwa kwa sababu hatuamini mtu yeyote.
你等着。
Lakini msijali, nitawapa kijana mzuri tu.
哎，来了。
Sasa jamaa anasema njia ameisahau.
老板，什么事儿？
Mheshimiwa ameniita.
给八爷送的货，
Ambia hao wanahitaji kufika katika kundi la Paluhu.
几只。
Wapeleke.
行，老板，请吧。
Sawa. Ama shida mheshimiwa, naomba tuondoke. Mzee wa wengi anasema kashapa sahau kambini eti. Sasa haijulikani. Lakini kumbuka ameshafika kabisa eneo ni hili hili.
小心。
走，这样。
亮子，路上小心啊！好嘞。
Alimuita kijana wake na kumwambia basi asichelewe, nitakiwa wahi kurudi mapema.
跑起来比驴都快。
Wakati huo
就是被几头驴弄到这儿来的，我亲眼。
tunarudishwa hapa.
还瞎说！
Watoto walikuwa wakisimulia na mambo mbalimbali Yanayozidi kuendelea hapa.
这
Kipindi hicho namuona kijana Songwa atoka porini kuchanja kuni.
这玩意儿啊，
Yeye anataka leo kuchoma viazi na sasa anatafuta sehemu yenye kimvuli ndo atengeneze moto wake.
老皮号，
Alivyo ajabu, yani magari kwake ni jambo la ajabu, ni kitu ambacho asichokijua vizuri.
我刚招了，
Hataka kuashia moto hapo achome viazi vyake anavyosema.
招着你们，快点！
Kaeni huko.
说着玩的吧？
Sio jamaa afanye kitu gani? Anakupigia moto kwenye hizo tairi za gari eti.
真敢烧啊！
Huyu jamaa ataleta mlipuko mjue huyu. Songwa haelewi kitu.
起来了，
Tengeneza bonge ya moto pale unashika mzee. Sasa kipindi hicho Simisawa huko kwenda anapita pita hapa. Ona kama vile pale moto umewasha, alafu ni kando kando kabisa tairi ya zile gari. Ya ile gari. Fika hapa ikabidi azima haraka haraka, kama ni hatari mno inaweza ikatokea.
我烧了他！
Unafanya kitu gani?
你这个倔种！
We lana nini?
你，镇国叔让人把他拉回来，指定有用的。这玩意儿有啥？
Mbona nitafuta wewe?
常言道有废人没废，在十几，
Wewe unakuwa na akili gani akili? Wewe usionekane mtu mkubwa kabisa, unashindwa kufahamu kwamba hii ni gari. Muda wote inaweza likapata huu moto likalipuka.
我别扭。哎，
Baba mimi sijui nawasha moto.
你甭瞅不就完，我好好琢
Usiwashe bwana, nakuomba. Ikumbuke gari mimi natumia kama nyumba ya kulala bwana.
玩意儿有啥琢磨的？这日本人的很，
Kwa mimi hainihusu. Kwa nakuomba tafadhali usiwashe moto hata kama ikuhusu, nakuomba.
我得好好琢磨琢磨。
Usipende kuweka ligi katika vitu ambavyo havina maana. Makaanza kufungua pale.
啊，你琢磨吧，你琢磨吧，等你琢磨完了，我再烧了它。
Ambao wewe unajifanya kila kitu unakifahamu, lakini nitakukomesha tu.
我
Ni mambo ya Songwayo, ana wivu wa kimapenzi kwa yule binti.
啊，
Sasa mwana ondoka. Njoo.
拉倒。
Ah, sitaki bwana.
快走快走！
凤姑啊，
啊！
Baada ya hapo sasa jamaa ilibidi kwenda kumtafutia binti angalau kinywaji kidogo. Binti ambaye wanamuita Cheia. Hali yake kila ukicha inazidi kuimarika vizuri zaidi.
来喝药。
Kwa jaribu kufuma fuma moja shuka.
哎，战海喝了吗？
Hivi mbona sijamuona Simisawa yuko wapi? Jamaa akakosa pozi.
真是的，
Bwana uniuliza maswali hayo.
他咋样？
Huwezi kufurahia tu uwepo wangu mpaka uanze kuniuliza mtu ambaye yupo.
他了，我这不就是随口问？
Ambia hapana, kukuuliza huyo mtu sina maana mbaya eti.
不知道。
Nataka kujua tu yupo ama hayupo. Jamaa anakuwa anawaza, anajua kabisa kwa binti yeye hana bao. Maana kila kitu kinaonekana kuulizwa tu kwa watu wengine. Jamaa ajisikia mbaya mbovu.
谁说闲话了？说啥闲话了？
能说啥？男女授受不亲呗，这还不是老辈儿定的规矩。
那我问你，啥叫男女授受不亲？
男女授受不亲，就是说这男的跟女的，那得离得远远的，越远越是正经人。嘿嘿。
嗯，哼，对，那你成天在我这儿腻乎着，你这算啥？
我跟他们又不一样。
你跟他们咋就不一样了啊？这老辈子的规矩说了，男人跟女人没有入洞房之前，那就不能见面，见了面那就是不正经。那你这算啥？
Yes, basi wakati huo basi mabishano hapo na pale yalizidi kuendelea dhidi ya binti Cheia pamoja na Soa.
咋了你？
Binti anamwambia tafadhali, inabidi upunguze maumivu yako ya ajabu ajabu. Wewe kwa nini mpaka unashindwa mimi, yani unashindwa kunipa nafasi ya kuzungumza na watu? Wewe unafikiria tu vitu vya kijinga. Mimi sipendi hiyo tabia kama nini, naomba ubadilike.
就是。
Hatimaye utani ulianza.
行行行，住手住手。
Mamba anasema basi turudia tena.
报告，进来。
Basi ni makao makuu ambako sasa lakopatikana jopo zima la hawa Freedom Fighters. Wakati huo kamanda mkuu ilibidi aweze kumwita kijana ambaye anamwamini sana kwa sasa, kijana ambaye ni Sun Tzu.
到了延安，布于天下了。
太好了，
Mwambia sasa kiukweli kwa sasa taratibu zinaonekana kwenda vizuri.
日本研究毒气的实验基地，上级命令我们
Pamoja na kwamba kuna mambo wewe tuweze kukamilisha sasa yanahitaji kukamilisha kwa kimipango. Mwambia kamanda, nipe taratibu, kuna kitu gani?
想让别的同志
Anaambia kuna taarifa ambazo sasa tumeshakwisha kuzipokea na sasa zina uhakika ndani yake.
觉得
还是我合适。
Kumbuka unapaswa kuwaweka sawa vijana wape katika njia, watu wafahamu mbinu za kijeshi na watu wajue kutumia silaha.
不瞒你，时间
Wawe hawa vijana ambao ni kikundi cha wanasarakasi, lazima wajifunze kutumia silaha.
Tuweze kuandaa jeshi kubwa ambalo tutakaweza kutusaidia. Kumbuka tuna sakata kubwa kabisa la kuweza kuwaondoa wapumbavu wakubwa. Sungusu anasema hamna shida. Pamoja kwamba kuna kadhaa kadha ambao wao hawataki kuwa makamanda ya kijeshi. Wenyewe wanataka kuendelea kuishi katika maisha yao siku zote. Lakini haina haja tuweze kuwabadilisha kuwavalisha go combat. Watapambana tu mbinu za kijeshi watakapokuwa wanazitambua. Yes. Hizo ndizo plan ambazo zinaplaniwa. Hawa vijana ambao ni walitokea katika kikundi cha wanamichezo lazima wafundishwe mbinu za kikomando mzee. Wajue namna gani ya kuitumia silaha. Maana ingine silaha ni mkwe. Mipango ilizidi kupangwa vizuri zaidi na makamanda hawa wanaongoza jopo zima la Power Huu au Freedom Fighters. Sasa kutokana na taarifa zilizoweza kuingia kuwa kuna ujio wa profesa mmoja hivi ambaye muda si mrefu atafika. Lakini sasa wanadai kabla hajafika katika kempi ya Mjapani na kuanza kuwatengenezea moja kati ya mabomu ya nyuklia na vitu mbalimbali, lazima waweze kumdhibiti kabla hajapokelewa. Lakini hawajajua tu upande wa pili Mjapani anajiandaa kuja kukinukisha mzee katika hili jopo la wanaharakati. Hawajajua. Ni kamanda wanamuita Domongo, anapiga simu sehemu, anapata maelezo.
啊，
你看这个
什么玩意儿？
紫草啊！
什么紫草？我怎么看着不像？
你知道个啥？教授，你给我瞅瞅，这是不是紫草？
这个呀，不是紫草。
啥？不是紫草？
我刚才都看过了，这片山上什么中草药都有，就是缺紫草。
缺一位就缺一位吧，咱这几十位都找齐了。
Jamaa alikuwa bado yupo ndani ya kifungo kikubwa mno. Kijana ambaye anaitwa Bango hakuruhusiwa kabisa kutoka.
我跟你说，关键
Yaani amepigwa kifungo cha kijeshi.
他要
Hamna kula, hamna kufanyeje.
照您着这
Mkoa wake ni ule ule. Kamanda anaifyatua panga yake katika alama.
都白。
Sasa sijajua ndo anampa adhabu.
要是这些药的药效就会大打折扣。
那怎么？
Kamanda anafumbua macho, Bango anakuta panga iko hapo.
咱们呢，再往高处走。
Hayajua tu ni kitu gani ambacho kinataka kitendeke mbele yake. Baada ya muda shuhudia gari hili hapa likiwa sasa ndani yuko Domongo sambamba na kijana ambaye anaitwa Bango. Kamanda anathibitisha kwamba kwa sasa nimeamua kukupa nafasi ya kutoka, lakini kumbuka kuna mission ambayo nataka kwenda kuifanya na iweze kukamilika iwe timilifu. Nimegundua kwamba wewe ni kijana dhabiti kwa upande wangu. Nimekuthamini kwa mara ya mwisho, lakini hutakaa ukiona msamaha wangu kwa mara nyingine tena pale ndapo utakwenda kushindwa kutimiza adhima na kwenda kinyume na amri zangu.
省的训练部。
Hakikisha kabisa nafasi unakwenda kuitendea haki na kufuta makosa yako yote.
幸好我们的实验有所进展。
Kuna ujio wa dokta ambaye muda sio punde tutampokea. Kwa hiyo mtu anahitaji ulinzi mkubwa na sitohitaji kuwa na ulinzi wowote.
更不能
Pamoja tukiwepo majeshi, lakini tutahitaji kabineti ya kosi lako lote liweze kuwa sambamba na sisi katika kumpokea mheshimiwa.
是，我是毛吉
Ni muhimu sana ambaye atakuja kutusaidia kutengenezea tena chemicals zingine, na ni mtaalamu wa kututengenezea mabomu makubwa ambayo atatusaidia hasa milipuko mikubwa ya nuclear.
走。
Huyu mtu ni mzuri sana. Yes, alright, hiyo ni sehemu nzuri kabisa 49 katika picha bomba ambayo inaitwa My Father's Hero, ikiwa inazidi kusonga mbele na kunguruma na sauti ya DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu Ima the Boy. Sasa mimi nikuambie tu kwamba usikose episode ya episode ya 50. Episode hiyo ina mengi mno ambayo hupaswi kuyapitwa, hupaswi kupitwa hata kidogo. Sasa Bango au Chenchen anapewa nafasi moja tu ya kujitetea, akishindwa kutimiza tena maamuzi au amri ya kiongozi wake hatafahamika. Yaani adhabu yake itakuwa ni kuchinjwa katika mikono ya mzee mkubwa Domongo. Itakuwaje? Mimi hapana kujua. Je, upande wa komunisti hao ambao wanajiita Freedom Fighters au Pahuru wanadhani wana mipango gani? Wakati wameshamua hata wale wana michezo wafundishwe mbinu za kivita, maana sasa muda wa kazi umefika. Sina la ziada, bye bye. Karibu katika episodi ya 50 hii hapa inakuja.